Rais William Ruto sasa anasema kwamba amependekeza mabadiliko kwenye ushuru wa nyumba za serikali ikiwemo uwezo wa Wakenya kuchukua mkopo wa nyumba na kurejesha pesa hizo kwa bei nafuu.
Na aidha, rais aliongoza sherehe za 62 za Madaraka kaunti Homa Bay amesema mabadiliko mengine kwenye bima ya afya ya SHA ni pamoja na malipo ya polepole kama Stephen Leto anavyotuarifu.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka Day katika uwanja mpya wa Raila Odinga
Bendera. Bendera.
Yaliandamwa na marekebisho katika sekta mbalimbali serikalini ikiwemo huduma ya nyumba za bei nafuu. Kulingana na Rais William Ruto, ushuru ya asilimia 1.5 ya nyumba za serikali sasa utajumuisha mpango wa mkopo ambapo Wakenya wanaweza kukopa kisha kulipa riba ya bei ya chini.
In recognition and appreciation of the sacrifice made by patriotic Kenyans through their contributions to the housing levy, I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million shillings at a single-digit interest rates applicable towards any housing unit in the market.
Kulingana na Rais Ruto, mpango huu mpya utawasaidia Wakenya ambao wana nia ya kupunguza mzigo ya kuwawezesha kumiliki nyumba za bei nafuu.
This facility will also enable contributors to offset existing mortgages, offering greater flexibility in their housing journey and allowing many to significantly ease their home financing costs. These reforms will ensure that every shilling contributed to the housing levy works for the contributor, whether through access to affordable housing, home loans, or mortgage relief.
Mavazi yao rasmi ya sherehe.
Katika maadhimisho ya 62 ya Madaraka, Rais Ruto amesema kuwa haifai Wakenya kuwa wanatozwa pesa nyingi kwa malipo ya matibabu, akishabikia mpango wa SHA na kuanzisha mfumo wa lipa polepole. Rais Ruto akitaja SHA kuwa inazidi kuwafaidi Wakenya na kuwataka wajiandikishe kwa wingi.
Groundbreaking reform is eliminating the burden of mandatory deposits demanded by hospitals, especially during emergencies. To sustain this momentum, the government has allocated sufficient resources to fully fund primary healthcare services. Every registered Kenyan can now access care in public and SHA contracted facilities at no cost.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.